Mwalimu wa sayansi Peter Tabichi kutoka Kenya aliyeshinda tuzo ya mwalimu bora duniani kwa kupitia shirika la Varkey Foundation ameanza kampeni ya kuzisihi kampuni za Marekani na Umoja wa Mataifa kusaidia kuinua kiwango cha masomo ya sayansi katika nchi za Afrika. Tabichi anakutana na viongozi wa kampuni kubwa duniani za teknolojia katika miji ya Washington DC, New York na Silicon Valley hapa Marekani kutafuta ufadhili wa pesa na teknolojia kwa ajili ya masomo ya sayansi Afrika. Kenneth Bwire amefanya mahojiano naye na Mwalimu Tabichi anaanza kwa kueleza changamoto anazokumbana nazo tangu waliposhinda tuzo ya mwalimu bora duniani.
Tumeweza kupata wale ambao wanakuja wanasaidia shule. Hatukuwa na classrooms, so tumepata watu ambao wako na hiyo moyo ya kuja kuhakikisha kwamba tuko na madarasa na mambo mengine mengi. Na pia kwa jamii tuko barabara zilikuwa zina kaa mbaya mbaya, lakini sasa wakati sherehe zilikuwa zinafanyika katika shule, so ilibidi watengeneze barabara. Kwa hivyo watu wakafurahi kwamba barabara na mambo mengine pia mengi yametengenezwa.
Unapojulikana duniani kote, unapotambuliwa, kila mtu anakujua, matarajio yanakuwa ni mengi. Ye, jamii inatarajia nini kutoka kwa Peter ambayo wewe unaona huu ni msukumo mzito kwangu?
Kwanza walisikia kwamba nimeshinda millions. Sasa mimi wakiniona wanaona kama ni milionea, wanaona kwamba ni mtu mwingine ambayo akona mambo mengi sana. Kwa hivyo huwa mara mingi huwa wananiuliza usaidizi hapa na pale kwamba niweze kuwasaidia, na pia kwamba zile shida ambazo wanakumbana katika, kwa mfano hiyo community ambayo wanafanya kazi, nitaweza kuwasaidia kuzitatua. Kwa hivyo kuna hayo matarajio.
Peter, siri yako ni nini ambayo ilifanya ukashinda?
Naweza sema ni ile hali ya kujitolea, kufanya kazi yako kwa bidii, na sio kufanya kazi kwa sababu unataka labda pesa ama mambo mengine kama hayo. Bali ujue kwamba unaenda kubadilisha maisha ya wengi, watoto ambao wanapitia shida mingi. Kwa hivyo wakati niingia katika hiyo shule niliona kwamba wanapitia shida nyingi. Kwa hivyo nikajaribu kukuja na come up with the solutions ambazo zinaweza kuwasaidia.
Nini kimekuleta Marekani?
Nimekuja kuzuru kutembea niweze kusoma na pia kuweza kuelezea zile changamoto ambazo huwa tunapitia, na pia kama naweza pata watu ambao wanaweza kuzielewa ili waweze kuona vile ambavyo wanaweza kusaidia kama nchi ambazo zinaendelea kama Afrika, waweze kuzisaidia sana sana kusaidia masomo na sayansi, kwa sababu Afrika huwa tunapitia changamoto mingi.
Bila shaka katika nafasi yako katika jamii na umaarufu ambao umejizolea, umaarufu ambao umepata duniani, watachukua muda kukusikiliza. Jambo gani la kwanza ambalo utaweza kuwazungumzia kwamba hata kama ni msaada wa kifedha ama ufadhili, si elimu nzima ama elimu bora, ni sehemu fulani ambayo Afrika unaona kwamba inastahili isaidiwe zaidi katika mtaala wa elimu?
Lile ambalo ningeomba ni tuweze kupata watu ambao wako generous kuleta kama msaada. Bado tunahitaji msaada. Unajua tutafika katika ile kiwango ambacho tunasema sasa tunajitegemea. Ndio tunaendelea, tunajaribu tuna struggle kujitegemea, lakini bado hatujakuwa stable. Kwa hivyo tunahitaji their support kabisa, funding, we need their aid. Alafu mbali na hayo pia tunahitaji waweze kutusupport vile ambavyo tunaweza come up with our homegrown solutions.
Naam, Tabichi atahutubia kikao cha 74 cha Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa na kuwa mwalimu wa kwanza katika historia ya Kenya kuhutubia katika kikao hicho cha Umoja wa Mataifa.